Tunaweza tukajivunia kwa kiasi kikubwa sisi kama watumishi wa umma na watumishi wa serikali kwamba kati ya shule 10 ambazo ni shule bora za kidato cha sita, shule 6 ni shule za serikali. Na ni lazima kwa kweli tujipongeze kwa sababu shule ya kwanza ya kitaifa ya kidato cha sita inatoka katika halmashauri ya wilaya ya Meru. Sisi sote tutakuwa mashahidi. Kuna kipindi cha miaka kama 7 mpaka 10 hapo imepita, tulikuwa tumezoea kusikia shule fulani fulani za kule Kagera, shule fulani za Dar es Salaam. Ile desturi tuliyozoea ya kwamba shule za serikali lazima ziwe zinaonyesha njia imerudi, na mfano mzuri ni kwa shule hii yetu ya Kisimiri. Kwa kipindi chote hii shule imeendelea kuonyesha ni shule kwanza ya kawaida kabisa ya kata. Ukienda pale sio kwamba ina miundombinu kama zile shule zetu zingine nilizosema kwenye kipindi hicho cha karibuni zilikuwa zinaongoza, lakini ni shule ya kawaida ya kata na imeweza kuwa kinara kwenye mitihani hii ya kidato cha sita. Kwa hiyo nilitaka kusema wazi kwamba ukiangalia sasa kama tunaweza kuwa na shule 6 za serikali kati ya shule 10, basi unaona kabisa mafanikio na juhudi za serikali yetu katika kuboresha elimu yetu. Kwa hiyo niendelee tu kutoa rai na kutoa shime kwamba basi Kisimiri tungetamani iendelee kuwa kinara, lakini na shule nyingine basi ziwe zinapanda za halmashauri ya wilaya ya Meru kuweza kuifikia au kuwa katika shule 10 bora za kitaifa.
Mimi naitwa Valentine Matias Tarimo, ni mkuu wa shule Kisimiri Sekondari. Leo imekuwa ni siku njema kwetu kwa kupewa tuzo pamoja na zawadi mbalimbali kwa kufanya vizuri kidato cha sita, kidato cha nne na kidato cha pili. Kwanza nitoe pongezi kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, mkurugenzi pamoja na afisa elimu kwa kuweza kuorganize hili jambo. Kwetu sisi tuzo hizi, zawadi hizi ni motisha kwetu mkubwa kwa kuendelea kufanya vizuri. Unapopata zawadi, unapopata tuzo, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake inakupa motisha kuendelea kutimiza wajibu wako kikamilifu. Kwetu sisi motisha hiyo ni chachu ya kuendelea kufanya vizuri zaidi, kwa maana kwamba tunahamasisha wanafunzi wetu kushindana wao kwa wao. Hatuna rekodi ya kushindana na shule yoyote kitaifa, kwa maana mwaka jana tulikuwa wa kwanza kitaifa kwa mtihani wa kidato cha sita tukiwa na wanafunzi 58 waliopata division 1, wawili pekee walipata division 2. Lakini mwaka huu wanafunzi wote 52 waliofanya mtihani walipata division 1. Sasa hiyo ni historia imeshakwisha. Tunaanza kuweka rekodi mpya za kupata division 1 lakini za pointi bora kuliko za mwaka huu. Kwa mwaka jana tulikuwa mwaka huu tulikuwa hatujali tumepata division 1 za pointi ngapi, lakini kwa mwaka kesho lazima tuanze kuangalia ni division 1 za pointi ngapi. Hiyo ndio rekodi pekee wanaweza kutengeneza mpya, lakini nyingine zimeshatengenezwa. Kazi yetu sisi kama walezi, kazi yetu kama kwa shule ni kuwahimiza, ni kuhakikisha malengo ya shule yanatimia kwa 100%.
Cha kwanza katika kumaintain nafasi hii, sisi kama wilaya tunaanzisha mfuko wa maendeleo ya elimu wa wilaya, mfuko ambao kazi yake itakuwa ni kuratibu, ni kusimamia, ni kuendeleza na kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, lakini kuleta mipango mikakati itakayotusaidia ushindi wa namba moja uendelee kuwepo miaka yote. Na tayari tuko kwenye hatua za mwisho za kukamilisha sasa Arumeru Education Development Fund, mfuko wa maendeleo ya elimu kwa wilaya yetu ya Arumeru. Na tunadhani mfuko huu ni suluhu ya kuhakikisha tunakuja na mipango na mikakati ambayo itatusaidia kuendelea kuwa wa kwanza, lakini itatusaidia kama mlivyoona hapa kuendelea kuondoa zero. Ziko shule ambazo zilikuwa zinazalisha zero, sasa hivi hazizalishi. Kwa lengo letu ni kuwa na kitu endelevu ambacho kitaunganisha nguvu pamoja na kazi zinazofanywa na walimu wakuu, maafisa elimu na waratibu wa elimu kata, ili sasa tuwe na mpango wa pamoja wa kuhakikisha hapa tulipo tunapaendeleza na panafika kwenye levo kubwa nzuri ya kitaifa na ya kimataifa.
Mimi naitwa Kalimba Magesa Keyu, ni Mwalimu wa somo la chemistry shule ya sekondari Kisimiri. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa siku ya leo kwa kupokea tuzo kwa ajili ya kufanya vizuri katika somo la kemia. Tuzo hii kwa namna ya pekee imenipa motisha ya kufanya kazi vizuri tena kwa juhudi sana. Unapofanya kazi na ikatambuliwa, kwa kweli inakutia moyo, na ninapongeza sana halmashauri ya Meru kwamba waendelee na mfumo huo. Walimu wote tuliopokea tuzo imetuhamasisha sana, na kwa hakika tutafanya kazi kwa juhudi zaidi, na natumaini mwakani tutafanya wonders. Kwa kweli mipango mizuri Mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyoizungumza binafsi imetuhamasisha katika kuboresha elimu, kwa sababu ukishaboresha miundombinu, hakika unapokuja kwenye masuala ya ufundishaji inakuwa rahisi, na hakika madarasa ya kutosha, kukiwa na vitabu vya kutosha, kukawa na walimu wa kutosha, kwa kweli kazi kwetu walimu itakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo haya yote yanatuhamasisha kufanya kazi zaidi, naamini mwakani itakuwa vizuri zaidi, na ninapenda hata wilaya zingine zingeiga mfano.